Jukumu langu kubwa ni kukujuza wewe taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, lakini upande wako wewe ni kuniandikia maoni yako kuhusiana na taarifa ambayo nimekupa au taarifa ambayo umeweza kuisikiliza na kuitazama ndani ya Extra Online TV, nikiwa na maana utadondosha maoni yako kuhusiana na story mbalimbali ambazo naweza kukujuza ndani ya Extra Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe, nikuombe ufanye hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Lakini kama kwisha umesha subscribe, niseme shukrani sana. Endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa kede kede za kimichezo pamoja na burudani. Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter unaweza niandikia maoni yako. Lakini hapa nimefumbata taarifa ambayo ina mishtusho kidogo ndani ya klabu ya Simba, lakini pia ni faraja kumuona mchezaji anatamani kutafuta changamoto nyingine kwa ajili ya maslahi yake binafsi baada ya kuona sehemu aliyekuwepo au sehemu ambayo anatarajia kuendelea kuwepo haitumsaidia au haitomnufaisha katika kipaji chake. Hivi ni kwamba licha ya kupewa mkataba mpya tayari wa kusaini, mshambuliaji wa Simba Miraji Athumani amegoma kusaini mkataba huo akihofia majaliwa ya kipaji chake. Nikiwa na maana amegomea kusaini mkataba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mapema leo Miraji ameiambia Extra Online TV kuwa alipewa mkataba mpya na viongozi wa timu yake, lakini hayuko tayari kusaini kwa sasa. Na nukuu ambacho aliweza kunijuza kuhusiana na stori hiyo ya yeye kukataa mkataba wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Siko tayari kusaini kwa sasa, nafikiri nataka kutazama changamoto mpya kwa mustakabali wa kipaji changu. Ninazo ofa kadhaa kutoka timu za ligi kuu, hivyo bado nazitazama hali au natazamia hali itakuwaje na nini nikifanye katika kuzikubali ofa hizo za baadhi ya timu kadhaa ambazo wamekwisha kunijuza kuhusiana na mimi kwenda kucheza katika vilabu vyao. Lakini alipoulizwa kuhusiana au nilipomuuliza kuhusiana na Yanga, akasema kwamba mara kadhaa amepata simu kutoka kwa viongozi wa Yanga au wa timu hiyo, lakini bado hawajakaa mezani kuzungumzia kuhusiana na swala lake yeye kusaini katika kuingia mkataba na Yanga, lakini amesema hayuko tayari kuendelea katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu anatamani kuonyesha kipaji chake au majaliwa kipaji chake kiendelee kukua zaidi, tofauti akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiona maana labda anabaniwa baniwa katika klabu hiyo au hapewi nafasi kubwa katika kucheza katika michezo mbalimbali ya ligi hapa Tanzania hata nje ya Tanzania. Kutokana na hilo basi amesema hayuko tayari kwa sasa na anafikiria anataka kutazama changamoto yake nyingine au kutazamia katika vilabu vingine ambavyo anaweza kwenda kucheza kwa ajili ya kuonesha kipaji chake ambacho anadhani akienda sehemu nyingine kinaweza kikawa ni bora zaidi, tofauti na akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Anahisi Watanzania au mashabiki zake au watazamaji wa soka hawamfaidi zaidi akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana pale ndani tu yenyewe kuna changamoto mbalimbali ambazo zinamkumba. Wachezaji ni wengi, kila mtu ana kipaji kwa nafasi yake, kwa hiyo ni ngumu kumfanya yeye aonekane au kujiona na yeye ni miongoni mwa wale wachezaji ambao akisimama hivi wananchi nao wanasimama, wanajivunia kuwa na yeye katika michezo mbalimbali au katika kumuonesha kwamba yeye ni mchezaji bora. Hayo yalikuwa ni au ilikuwa ni taarifa ya mshambuliaji wa Simba Miraji Athumani ambaye kwa sasa tayari kama ambavyo nimekujuza amegoma kusaini mkataba na Wekundu wa Msimbazi Simba. Natamani angekuwa ni mchezaji mwingine, sidhani au sijui kama angeweza kugoma kusajiliwa katika klabu au kuongeza mkataba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu ni klabu ambayo iko vizuri mpaka sasa hivi kwenye msimamo wa ligi iko nafasi ya kwanza ikiwa amecheza michezo 27 ina pointi 67, na wakifuatiwa na Yanga ambao wamecheza michezo 29 wakiwa na pointi 61, huku Azam wakiwafuatia katika nafasi ya tatu. Miraji Athumani amegoma kusaini katika au amegoma kuongeza mkataba katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hili. Miraji Athumani yuko sahihi au kuna chokochoko zinazoendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambazo hazimpi faraja yeye kuendelea kubaki katika kikosi hicho, au kuna changamoto nyingine ambayo ina manufaa zaidi ya hapo alipokuwepo? Langu jina ni Lulu Jafar. Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tuandikie maoni yako. Lakini nikuombe kama bado hujasubscribe, fanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.